A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kulli waliyika al-hujjati bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi sa'atin wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika masiku ya kumwadhimisha Bibi Fatima yanayojulikana kama Ayyam Fatimia, leo tutazungumzia kuhusiana na jina lake linalojulikana kama Az-Zahra. Katika kitabu cha Maaniul Akhbar imepokelewa hadithi kutoka kwa Ammarat akimuuliza Imam Sadiq alayhi salam, kwa nini Fatima alayha salam aliitwa kwa jina la Zahra. Ana Ammarata sa'altu Aba Abdillah alayhi salam, kutoka kwa Ammarat anasema nilimuuliza Aba Abdillahi, yani Imam Sadiq, imamu wa sita, amani iwe juu yake, an Fatimata lima sumiyati Zahra, kuhusiana na Bibi Fatima kwa nini aliitwa Zahra. Faqal, basi Imam Sadiq akasema kumjibu Ammarat, akasema liannaha kanat idha kamat fil mihrab fi mihrabiha, afwan, liannaha kanat idha qamat fi mihrabiha, kwa sababu yeye Bibi Fatima alikuwa akisimama katika mihrabu yake, zahara nuruha li ahli samai, ilikuwa huangaza, ilikuwa inaangaza nuru yake kwa watu wa mbinguni, kama yazhar nurul kawakib li ahli al-ardh, kama inavyoangaza nuru ya nyota kwa watu wa ardhini. Taban, watu wa ardhini ambao tunaishi hapa tunapata mwangaza ambao unatusaidia katika mambo mbalimbali kupitia nyota mbalimbali zinazochomoza. Vile vile Bibi Fatima alayha salam alikuwa akisimama kuswali kwenye mihrabu yake, watu wa mbinguni walikuwa wanapata mwangaza kama sisi watu wa ardhini tunavyopata mwangaza wa jua na nyota nyingine. Hii inadhihirisha utukufu na ubora wa Bibi Fatima Zahra alayha salam. Walhamdulillahi rabbil alamin.